Mtazamaji wa Kasi Media, mambo vipi? Hopefully uko safi, uko vizuri, uko poa. Ni kuelekea katika mchezo kati ya Simba dhidi ya US Gendarmerie, kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu sasa hivi Simba bado amebakisha mchezo mmoja kwenye kundi lake na wanahitaji kushinda ili waweze kusonga katika hatua inayofuata. Kwa hiyo tunataka tutazame maoni ya watu wenyewe wanazungumza vipi mchezo wa leo ili tuweze kupata maoni. Je, wao wanaona vipi maoni yao? Je, Simba atafuzu kuelekea hatua ya robo finali ama atatolewa? Leo tupate maoni ya watu watuambie wao wanazungumzia vipi. Niko maeneo ya Mkwajuni Garden huku, niko na ndugu zangu. Tuweze kupata maoni yao afu utatazama mwenyewe utasemaje, wao wanazungumzia vipi mchezo huu hapa. Mimi naitwa Victor Amos Madaha, nyuma ya kamera yuko mwanangu anafanya kama jirani mtembezi Shebi Drake. Twende tuongozane huku kuelekea mchezo kati ya Simba dhidi ya US Gendarmerie. Simba anahitaji ushindi ili kuendelea kufuzu katika hatua inayofuata. Akipoteza ndo kwa heri mwalimu. Niko na shabiki hapa, atatambulisha anaitwa nani, atuambie yeye anautazama vipi mchezo huu kuelekea siku ya Jumapili. Blaza, mambo vipi?
Bwana fresh ni aje?
Poa kabisa.
Kama kawaida.
Simba amebakisha mchezo mmoja kwenye hatua ya makundi. Anacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe unauona vipi mchezo, unautazama vipi kwanza?
Mchezo utakuwa mgumu tofauti na vile ambavyo watu wa Simba wenyewe wanakuwa wanatarajia, kwa sababu tunaona mara mwisho walikuwa na matumaini pia kwenda robo, wakakutana na wale Galaxy.
Galaxy.
Kilichowakuta wenyewe walijua wenyewe nini kilichowakuta. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kilichowakuta ndio kile kile kitakachowakuta tena.
Goli tatu zikarudi pale.
Watapigwa goli 4.
Goli 4. Awamu hizi kwa goli 4.
Goli 4. Na nasikia wanataka robo.
Robo.
Robo wanataka, lakini robo watakaoipata watapata robo tu ya tambi na maharage kwa ajili ya Ramadhani.
Robo ya tambi
Na maharage kwa ajili ya Ramadhani.
kwa ajili ya Ramadhani.
Hivyo.
Ila sio kwenda robo watu wa.
Hapana, hawezi kwenda.
Hii jeuri mnaitoa wapi nyie kama mashabiki wa Yanga?
Sisi tunawaamini kwanza Jenda, tunawaamini sana sana sana. Hivyo yani.
Wako na timu nzuri.
Sana.
Lakini
Na sisi pia kama mashabiki wa Yanga tutakuwepo pale kutoa support kwa wale ndugu zetu, mnajua. Ya, ndugu zetu kabisa wale.
Gendarmerie ndugu zenu wa damu.
Ndugu zetu kabisa kabisa yani. Kabisa sana hivyo.
Iko hivi, mchezo uliopita kuna mambo ambayo yalitokea. Simba amekuwa akishinda sana michezo yake mingi sana pale anapokuwa anacheza uwanja wa nyumbani. Lakini kwenye mchezo huu hapa wewe unaona kabisa nafasi ya Simba haipo. Unadhani ni kwa nini hasa?
Kwa sababu mpaka sasa hivi ndugu zetu tushapokea na tushawaelekeza yani namna ya kuingia uwanjani na jinsi ya kukabiliana nao washikaji. Yeah. Kwa sababu ushindi wa Simba hujua upatikani mpaka wachinje mbuzi, wachinje nyau, kunguru.
Wanachinja sana.
Vya ajabu sana, yeye ndo wanashinda, lakini safari hii hapana ese. Mganga wao tushamchukua, tumewapa jamaa.
Kwa anatoka.
Anakufa mapema sana mwanangu.
Sepetu eti zile ni kulaga mnachinja mpaka sijui na kuku na vitu vingi.
Wao si hatufanyi hivyo. Wao je? Wao wanakata vijola wakati shughuli sio yao. Wao wana tabia hiyo. Yaani wanakata vijola, shughuli sio yao. Kwa hiyo ina maana wameshazoea. Kwa hiyo ina maana kwamba wao ndo wanachinja ng'ombe, vichwa vizuri wanatuzikia nini huko, lakini na kwa shughuli sio ya kwao, ni kwamba sherehe sio yao wanaidandia. Wao wameshazoea tabia hiyo, umeona? Kwa hiyo sisi tunaona ni watu wa kawaida. Hivyo vitu tunaviona vitu vya kawaida kwa wao.
Eti ni kweli shughuli sio yenu.
Hamna shule ambayo sio yetu bwana. Mbona wao wanakujaga kwenye shule ambazo haziwahusu? Wao walishangilia hapa, wakamshangilia nani ule tuliofungwa na ule mshikaji yule nani Kapumbu sijui.
Wanakuja.
Mbona walishangilia shule ilikuwa yao? Si ndio vile vile. Wanapokuja ndugu zetu wageni lazima tuwape support.
Lazima muombe pesa.
Hivyo yani. Yaani akikwambia mtu eti tunaiombea Simba mazuri, mtu wa Yanga akikwambia tunaombea Simba mazuri, ni mnafiki sasa, hamna kitu kama hicho. Yaani haiwezi kutokea hata siku moja. Hivyo hata mtu wa Simba Yanga ndio angekuwa yupo kwenye hatua hii, hamna mtu wa Simba ambaye angeweza kuiombea Simba nani Yanga mazuri.
Hakuna.
Hivyo, ipo hivyo.
Iko hivyo.
Ipo hivyo.
Unadhani kitu kunaweza kaisha kweli kitu kwamba mashabiki wa Simba bwana, yani Simba anacheza afu Yanga pale mnafika pale shangwe jingi sana mnashangilia Simba, inaweza katokea kweli kitu hata siku moja?
Haiwezi kutokea.
Unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu hata kwenye ligi ukiangalia kama watu wanaweza kuwapa pesa watu mkacheza nao wakamikazia, ni ngumu sana hata kule pia, yani kuwa pamoja hivi ni issue sana.
Ngumu sana. Sana.
Haiwezi kutokea.
Msimu huu ubingwa vipi?
Msimu ubingwa ni wa Yanga kama kawaida.
Wa Yanga. Sepetu ni kweli?
Si kweli wanakisia. Lakini ninachowauliza kitu kimoja Yanga, eh? Sawa na washabiki wenzetu na nini. Sisi tunatoka nje, si ndio? Tunatoka nje, eh? Kwa sababu kama tunatoka nje kwa tunataka ushirikiano, waongeza kushirikiana sisi kwa sababu sisi tunakwenda kutangaza nini? Taifa. Umeona? Lakini hawa hiyo issue hawana, umeona? Yaani hawana. Wanatupiga vita na nini na nini, umeona? Eh? Mbona wao nje hawatoki? Wakifika wanachungulia wanarudi.
Edu la kweli.
Waulize.
Kwani nyinyi mmetoka nje mmeishia hatua gani sasa?
Wanaishia hapa hapa.
Mshawahi kufika nani hata nusu finali au mkachukua na kombe kabisa?
Tushafikia robo finali.
Robo.
Yeah.
Mna miaka mingapi? Yaani kumbe ni robo. Mimi nazungumzia nani nusu au finali, sio robo.
Sisi tushafika finali, robo tushafika.
Mwaka gani?
Eh?
Mwaka gani?
Au unakataa?
Nielekeze sasa mwaka gani?
Nikuelekeza nini?
Nielekeze mwaka gani?
Mwache bwana kakate vijola, ananipotezea muda kwa sababu anachelewa kushona vijola.
Wanapoteza kumbukumbu bana, kusema ukweli bana. Kusema ukweli Simba hatafika popote rafiki yangu.
Mimi naona anachelewesha sana.
Yaani hatafika popote.
Yaani ni
Nishakwambia na narudia tena maneno yangu. Robo anaoitaka hawa atapata robo ya sukari na tambi na maharage kwa ajili ya Ramadhani, lakini robo ya kule kwenye nani, kwenye shirikisho ni ngumu sana.
hiyo haiwezekani hiyo.
Hauwezi kwenda robo ukiwa na wachezaji kama wale.
Kwa mfano
Onyango ana miaka 52.
Onyango.
Ana miaka 52. Kagere yule ana 49. Pascal Wawa ana miaka ni 54 nadhani.
Wawa yule.
Wawa. Yaani wana wachezaji wengi wazee, ni ngumu sana kutoboa.
Ngumu sana.
Ngumu sana kutoboa. Wanamtegemea, wana striker wao mmoja anaitwa John Bocco. Anashindwa magoli hata na nani na Shabani Juma ambaye ni beki. Sasa wataenda robo.
Sepetu ni kweli?
Sio kweli. Yeye anaongea anajifurahisha.
Anajifurahisha.
Wewe anaongea anajifurahisha. Na hana la kusema. Inabidi yeye anajitafune tu.
Kusema nalo. La kusema nalo, si ndo kama inasema. Huwezi kwenda robo ukiwa na wachezaji wazee. Hebu nitajie mchezaji mzee pale Yanga.
Kuwa na wachezaji wazee sio tatizo.
Nitajie mchezaji mzee pale Yanga, nitajie.
Sio tatizo, hilo lisikupe shida.
Hamna kitu kama hicho bana. Bana robo waendi na mchezo ni tarehe 4 bila shaka. Mapema pale nitakuwepo.
Tarehe 4 tarehe 3 pale.
Ni tarehe 3 nitakuwepo na bi mkubwa hapa.
Tuko naye.
Nitakuwepo naye.
Unategemea matokeo yatakuwaje?
Nitamkatia.
Matokeo yatakuwaje siku hiyo?
Watapigwa 4 bila, 4 bila.
4 bila. Sepetu nyewe ngapi?
5 6.
5 6.
Yeah.
Shikilia pale pale.
Oh, wanasema watatoboa.
Maana niko pale pale.
Labda watatoboa pua au masikio.
5 6 niko pale pale.
Lakini kwa ushindi hapana ese.
Mtazamaji nilikuwa tunataka kupata maoni mawili matatu na nilikuwa na Edu pamoja na Sepetu. Walikuwa wanajaribu kutoa maoni yao kuelekea mchezo kati ya US Gendarmerie dhidi ya Simba. Mchezo utafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tutegemee matokeo yatakuwa vipi? Mimi na wewe hatufahamu. Tusubirie siku yenyewe ya mchezo ili tuje nani atakuwa ni bingwa. Mimi nitawatafuta. Yaani unaona ubishani wote. Mimi nitarudi afu tuje tuone je, yalokuwa anasema kweli yametokea. Kuna 5 6 alafu na goli 4 hapa. Tusubirie siku hii hapa. Ndugu yangu, shukrani sana kwa wakati wako.
Bwana asante sana.
Haya poa. Sepetu, nashukuru sana kwa muda wako.
Sana.
Asante sana.
Haya poa.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.